Sasa hiyo barabara unasema utajenga, ukiua watoto upige risasi kwa mguu, nani atapitia hiyo barabara? Kasongo ni muongo, si muongo? Huyu mtu track record yake ni umwagaji wa damu. Amemwaga damu ya Gen Z, ameteka vijana nyara, amesema wengine wapigwe risasi kwa mguu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameiba nchi, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline. Huyu mtu track record yake ni ya kuharibu Kenya.
Tan. Ai, maraikia nginya mahiga tan. Tan, tan, tan moka. Kisha. Chukua. Twende.
Ruka.
Aho kumira kuri mera. Si nilikwambia walikuwa wametungojea.
Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Nipige nikupige inaendelea na mwaka huu, mwaka 2026, mapigo yatakuwa ya hali ya juu, polepole tu. Waswahili wanasema ukiona kuna moshi basi kuna uwezekano mkubwa kuna moto.
Kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe.
This is not politics. Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Najua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, mwende mchukue hiyo pesa, muharibu, kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. We want to mentor them. We want to support them. We want to hold their hand as they seek opportunity.
Hesabu kila mtu anapiga, lakini swali ni je, nani atapata jibu? Gachagua ana kibarua kigumu sana ya kumtoa Ruto Mlima Kenya, na wakati huo huo Ruto naye chakula chake hataki apokonywe na yuko radhi hata kugawana nao nusu nusu.
Wale majamaa mimi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko kana tigwo. Tuko pamoja? Na mimi naelewa. Si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara? Mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani?
Gachagua aliahidi kwamba liwe liwalo atahakikisha kupitia chama chake UDA kimekufa mlimani kabisa, na akawaelezea viongozi wenzake wa upinzani kwamba wapambane sehemu hizo zingine kwa sababu mlimani amejiandaa vilivyo, na mwisho wa siku akawa anaonekana tegemeo.
Githurai mnasemaje? Harambee! Harambee!
Term. Hapa ni one term. Kasongo anasema ati muende Singapore. Si tucheke. Si tumuchekelee. Sasa nikisema Kasongo anasema mnacheka. Kasongo anasema tuende Singapore. Hii mtu anatubeba ufala. Anatubeba ufala. Mambo ya shule ameongeza. Si ndio? Ameongeza mambo ya school fees. Ameharibu matibabu. Ameharibu mambo ya university. Ameharibu kila kitu. Ameharibu biashara. Alafu anasema ati apeleke Singapore. Ni uongo si uongo? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wewe unasema ati sisi hatuna track record. Ati hatujajenga barabara. Barabara haiwezi jengwa na pesa ya mtu kwa mfuko. Barabara inajengwa na serikali. Inajengwa, maji inawekwa na serikali. Lakini wewe Kasongo, wacha tuangalie track record yako.
Gachagua aliahidi kwamba liwe liwalo atahakikisha kupitia chama chake UDA kimekufa mlimani kabisa, na akaelezea viongozi wenzake wa upinzani kwamba wapambane sehemu hizo zingine, kwa sababu mlimani amejiandaa vilivyo, na mwisho wa siku akawa anaonekana tegemeo.
Kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe.
Hatimaye Ruto ameamua kurudi Mlima Kenya, na kurudi kwake kipindi hiki kinachangiwa na kutoeleweka kwa chama cha ODM ambacho mpaka sasa hivi haijaamua ni nani wanapanda gari lake, wengine wakichagua term mbili na wengine term moja, na hii imechangia kuchanganyikiwa kwa wapiga kura na wafuasi wa ODM ambao mwanzoni mwanzoni walionekana kama tegemeo upande wa Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Wale majamaa mimi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one term nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wapumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani?
Gachagua haamini anachokiona sasa hivi. Watu wameanza kumtoroka, na hii inatokea baada ya Ruto kuweka wazi kwamba hatokubali kutolewa Mlima Kenya na aliyekuwa naibu wake, namzungumzia Mwamba Rigathi Gachagua, na wa kwanza kutoka ni huyu hapa mbunge wa Juja George Koimburi.
Hii chama ya DCP ni chama ambayo tulikuwa tumeiheshimu, tulikuwa tumeiona kama kuna mwelekeo, lakini siku ya leo nataka kuambia Wakenya tujihadhari kwa vyama za utapeli, vyama ambazo zinaundwa na watu wa siasa ambao walitimuliwa kwa serikali, wanaunda vyama ambazo zitaharibu imani na sheria ambazo ziko Kenya hii, ambazo ni za kuchunga raia, ambazo pia ni za kuchunga jirani yako, ambazo pia ni za kuchunga na kuangalia mambo ya kupendana. Huyu jamaa amekuja na akatuonyesha ako vitani. Amevaa nguo za kivita Nguo ambazo zinaonekana ni bulletproof, nguo ambazo zinaonekana ni mtu ambaye anataka kuchochea watu waweze kupigana. Na mimi nikafika pahali nikasema sitaweza kufuata mtu ambaye ako kwa vita amevalia bulletproof na mimi sina bulletproof, na ndio sababu ukasikia kwa vyombo vya habari akisema ya kwamba Mheshimiwa Koimburi hapatikani, sababu mimi siwezi fuata mtu ambaye ako na bulletproof na mimi sina. Mimi siwezi enda vita na Wakenya. Mimi nataka kuunganisha Wakenya, nataka tukae pamoja na Wakenya, nataka tuweke amani katika Jamhuri la Kenya. Lakini mambo ya kupiganisha Wakenya, hiyo ndio nimekataa, na nikasema mlengo wangu ni ule mmoja tu wa kurekebisha pahali naona makosa imepatikana na kuhakikisha maendeleo yamefikia watu wangu wa Juja. Jambo lingine, mnaona mimi nilikuwa die hard wa His Excellency Rigathi Gachagua kutoka wakati huyu jamaa alitimuliwa kwa serikali. Nimekuwa nikimfuata, nimekuwa nikimheshimu, nimefanya mambo mengi, hata nimeingia kwa cell, nimefungiwa, niko na makesi mengi ambayo yanaendelea kotini. Hii makesi yote nimeletewa sababu ya kufuata Riggy G, na mimi ninasema kupitia vile, kulingana na vile niliona siku ya Saturday, alienda akahongwa, akapewa milioni 5 ndio aweze kuleta Aloise Kinyanjui awe mbunge wa Juja constituency come 2027. Na mimi hii ni mambo ambayo siwezi kubali kwa chama yoyote ambayo inachukua hongo ama inachukua pesa kwa watu ambao wanataka kusimama kwa vyeo vya aina fulani. Mimi natoa tahadhari nyinyi ambao ni aspirants, ambao mnatangatanga, mnashindwa muingie kwa vyama gani, msijaribu kuingia DCP. DCP ni ya watapeli. Utachukuliwa pesa zako na hakuna pahali utapeleka hao watu. Yafaa uachane na hiyo chama, ujiunge na vyama ambazo hazina ukora, vyama ambazo zitakupeleka pahali na ufikie your destiny. Mimi ile kitu ningeomba ni His Excellency William Samoei Arap Ruto, nipatie mali yangu ya Juja.
Ni muda sasa Gachagua ajipange, kwa maana Ruto anadaiwa kuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho kinawezekana ili awanase viongozi, na sio viongozi tu, pamoja na wapiga kura kutoka Mlima Kenya, ikiwemo kuwalipa na kuwaahidi nafasi kwenye serikali yake ijayo iwapo atapata ushindi, huku chama chake Rigathi Gachagua DCP ikiendelea kupambana ili wapate nafasi nyingi iwezekanavyo. Na je, nani atafaulu hapa? Na kufaulu kwao watatumia njia gani? Niwekee maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.